إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فأوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله، فهي وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها الإخوة المؤمنون، روى الترمذي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من خاف أدلج، ومن أدلج بلغ المنزل. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo tutazungumzia kunako hadithi adhim jamaa fi alfadhihi alqalila. Tutazungumzia hadithi ambayo imekusanya katika matamko yake alqalilatul maana, maana yake au lafdhi yake ni chache, imekusanya matamshi machache, maani jalila, lakini maana yake ni makubwa mno. Wa durusan balighan, lakini pia mafunzo yake ni makubwa katika hadithi hii ambayo tutaizungumzia leo katika khutba yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha kwa kutuambia, man khafa adlaja, yule ambaye ni mwenye hofu, ni mwenye kuogopa, basi hutoka ikiwa ni wakati wa mapema mno wa usiku. Man khafa al-lususa Wa qutaa tariq, anayeogopa ima waizi, majambazi. Kharaja fi dhulmati llail musra, anatoka katika giza la usiku akiwa anafanya haraka. Fi sairi, katika kwenda, anatembea haraka ili afike kule anakokwenda mapema. Liyasila ila maqsadihi aminan saliman, ili aweze kufika kule anako kukusudia akiwa ni mwenye amani na tena aliyesalimika. Huu ni mfano wa kidunia. Ukiwa unaishi mahala kumejaa hofu na unakokaa ni mbali, unatoka mapema pale ulipo ili kule unakokwenda ufike mapema, kwa sababu umeambiwa ikifika saa 4 usiku, saa 3 kunapatikana waizi, kuna majambazi. Kwa hiyo wewe kwa hofu ulionayo utafanya haraka ufike nyumbani kwako mapema kabla ya ule wakati ambapo inahisiwa kuwa kuna majambazi. Huu ni mfano katika maisha yetu na hofu tulionayo katika dunia. Wakadhalika almu'min, hadithi hii inatupa mfano na mafunzo vile vile yule ambaye ni mu'min, idha khafa Allah azza wa jalla, anapokuwa anamuogopa Allah, khafa iqaba, vile vile huogopa adhabu zake. Ikiwa kwenye dunia kwa majambazi umeogopa na waizi, ukatoka mapema jijini Mwanza ukaenda huko pembezoni za mji unakokaa ili ufike mapema. Wakadhalika almu'min idha khafa Allah, sifa hii ndiyo anayotakiwa awe nayo mu'min pale atakapokuwa anamuogopa Allah. Kwa kumuogopa kwake Allah itakuwa ni jambo linalomfanya yeye na yeye awe haraka. Khafa iqaba wa khafa taksira, na vile vile atakuwa anaogopa asije akapata mapungufu ya aina yoyote. Wa khafa an la yarda rabbahu jadda wajtahada, na yule anayeogopa ya kwamba huenda asije kupata radhi za Allah, atazikosa radhi zake, ujipinda, ujitahidi fi sairi ila Allah, kufanya haraka katika mambo ambayo yatampeleka kwa Allah. Wataraka tawani wataswif, anaacha ili kujiweka nyuma na kujipa muda, nitafanya, nitafanya. Wewe una hofu na Allah na unajua kwamba maisha yako yako katika dhamana ya Allah. Kwa nini huna hofu ya kwamba wakati wowote unaweza ukaondoka katika dunia hii na kuna mambo ya msingi itakuwa bado hujayafanya, na wakati wa kufanya ni leo? Kwa man khafa adlaja, anayeogopa hufanya haraka. Ikiwa duniani unaogopa majambazi, waizi, matatizo, unafanya haraka. Akhera nako uogope, kuna adhabu za Allah. Yale unayoweza kuyafanya kwa mapema yafanye. Sali kwa wakati wake, funga inavyotakiwa, faradhi na sunna, toa zaka katika mali aliyokupa Allah, kafanya ibada ya haji kabla haujafikwa na wakati umetoka katika ulimwengu huu, dhima ile itakuwa bado unayo. Man arada alhajja falyataajjal, Mtume anasema anayetaka kwenda haji afanye haraka kabla hajafikwa na maradhi, mali haijampotea. Wakati ule umefika katika wakati uwezo unao, fanya haraka kutekeleza hilo.
Fanya haraka kufanya mambo ya taa chungu nzima ambayo itakuwa ni akiba yako baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Waman adlaja balagha almanzila, na yule anayeogopa hufika mapema anakotarajia. Ay sara fi llail wa wasala almasir, anatembea usiku, anaunganisha safari ili afike kule anakotaka mapema. Wasala ila hadafi, atafika kwenye lengo analolitarajia. Kadhalik man sara ila Allah, vile vile yule anayetaka kufika kwa Allah, fi lailihi wa naharihi bitaatihi, ujishughulisha mchana wake usiku wake katika taa, wa dhikrihi wa qiyami lailihi, anajishughulisha kumtaja Allah kila wakati, anajishughulisha kusimama kisimamo cha usiku, wa siyami nahari, na kufunga mchana wake. Balagha biidhnillah aljanna, kwa idhni ya Allah utafika katika pepo. Kwa yale matendo unayoyatenda mema ndiyo yatakao kufikisha katika pepo. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya haya ya dunia, mifano ya dunia aliyotupigia, akatuambia ala inna sil'ata Allahi ghaliya, jueni hakika bidhaa ya Allah iko ghali. Ay anna ma yu'riduhu Allahu ala ibadihi min athawab, yale ambayo Allah anawapa waja wake kutokana na malipo na thawab, laisa shay'an rakhisa, sio kitu chepesi. Kupata thawabu za Allah si jambo jepesi, bal huwa aziz, bali ni jambo kubwa. La yunalu bilkasali waraha, huwezi ukaipata pepo kwa uvivu na kwa starehe, alafu ukaishi katika matamanio kwamba mimi naweza nikaenda peponi. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine anatuambia hujibatid nar bishahawati, moto umezungukwa na mambo ya matamaniwa. Wewe ukitaka kuingia motoni ni rahisi sana. Kaibe, kazini, kalewe, kamwibie mtu, kamdhulumu mtu, msengenye mtu, mfitinishe mtu, motoni utaingia sasa hivi. Ni rahisi sana kwenda motoni. Mtu anakwenda kwa yale mambo yanayopendwa na nafsi yake. Kuna mtu anaishi anapenda umbea tu, bila kufitini watu hajaona raha, bali raha yake ni kuona fulani na fulani hawasemani, fulani na fulani wanateta, ndio raha yake katika maisha yake. Moto uko karibu na wewe. Wahujibatil janna bil makarih, na pepo imezungukwa na mambo yenye kuchukiza. Pepo inataka jiddi na ijtihad. Pepo inataka mtu ajitahidi, ajipinde, aamke usiku, aache kitanda chake. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Kuacha kitanda wakati umelala na baridi ya Mwanza si rahisi. Eti uswali qiyamul layl. Kutoa kwa ajili ya Allah si jambo rahisi, na hii ndiyo thamani ya kuipata pepo, kuyafanya ya wajibu kwako wewe. Unatakiwa uende haji, utoe mali yako ambayo Allah ameshajua kwamba imefika, unaruhusiwa uende haji. Usipokwenda umeingia katika dhima, inataka moyo. Ala inna sil'ata Allahi aljanna, jueni kwamba bidhaa ya Allah iliyokuwa ghali ni pepo. Aljannatu hiya thamanun fahal ba'da hadha thamanu shay, pepo ni thamani. Hivi kuna thamani ya chochote ambacho kiko ghali kuliko pepo?
Asijitambua atasema ndiyo Tanzanite na thamani. Subutu. Pepo ndiyo aghla, pepo ndiyo ghali kuliko chochote. Hakuna kitu cha thamani kwa mwanadamu kama pepo, kwa sababu pepo ndiyo maisha ya kudumu, ndiyo maisha yetu. Wa hal natma an namnah aljanna wa nahnu fi ghaflatin wa lahu, hivi tunaona kwamba sisi tutaipata pepo huku wenyewe tumejisahau, tena tunacheza. Ayuha almuslimun, inna hadha alhadith da'wa ila al'amal as-sadiq. Hadithi hii inatulingania na kutuita sisi katika matendo yaliyo ya kweli, walmusara'atu fi ta'at, na tufanye haraka kuyaendea mambo ya taa, wal khawf min iqabihi au min aqibati at-taqsir, na tuogope kwamba tunavyozembea mwisho wake ni nini ambacho tutapata sisi. La yanbaghi lilmu'min an yarkana ila raha, haitakiwi mtu ambaye ni mu'min yeye atake maisha ya raha, aishi katika raha. Wa yuajilu tauba, anachelewesha kutubia kwa Allah, anasahau kumtaja Allah, anachelewesha kuiswali swala kwa wakati wake, anaacha, anazembea kutekeleza haki ambazo ni haki za wajibu kwake yeye na viumbe vya Allah. Thumma yatma'a fil janna, kisha mtu huyu kweli ana matumaini eti aipate pepo. Man arada aljanna falyadfa thamana, anayetaka pepo atoe thamani yake ya kuinunua pepo. Pepo inanunuliwa kwa matendo mema. Pepo inanunuliwa kwa kuwekeza katika dunia hii kwa ajili ya akhira yako. Wekeza kwa ajili ya akhira yako. Al-awqafu shar'iyya, weka wakfu za kisheria kwamba wewe utaondoka. Usikae ukajisifu kwamba wewe ni mwerevu, unaishi, una mali, una nyumba 5, una viwanja ploti karibu 6, una magari, kwamba wewe ni tajiri. Si tajiri. Hivi vyote ukiondoka utaviacha na utamuachia mume mwenzako. Ulijue hilo. Ya wajibu hutaki kuyafanya. Uwezo wa kuhiji unao, hutaki kuhiji. Uwezo wa kutoa zaka unao, hutaki kutoa zaka, kwa sababu unaechelea ufakiri. Lakini ufakiri utakaokuja kwako ni mkubwa. Utaondoka, watu wako watakubeba. Wayanquluka al-ahibba anil qusuri muzaghrafatin ila baiti turabi wayatrukuka wahidan faridan, watakuchukua wale jamaa zako wakutoe kwenye jumba lako la thamani wakupeleke kwenye nyumba ya mchanga. Wayatrukuka wahidan faridan, watakuacha peke yako, hauna yoyote zaidi ya matendo yako. Gari zitarudi, nyumba yako ya thamani, watu wanahimizana, jamani, time time time, tumtoe tukazike, wakati umefika. Hii ndiyo dunia. Wake zako watakaa eda miezi 4 na siku 10. Baada ya hapo, ghariza, matamanio ya dunia yamewajaa wadayo, wamesharithi majumba yako na mali zako. Atafuta mtu wa kuchemsha damu yake, atafuta mume mwingine kama wewe. Wewe alikuwa akikuita my love, na mwingine atakayeingia ataitwa my love. Tena aweza akaambiwa wallahi nakupenda, sijapata mume kama wewe. Huyo aliyekuja wa pili, mke asema sijapata mume kama wewe. Subhanallah, mimi nilokuachia majumba, nilokuachia mali, si mume, mume ni huyu. Haya ndiyo tunayohitaji sisi katika dunia.
Si ndio hivyo? Si tunajikusanyia dunia tufaidike na dunia, atakuja faidika mwingine, sio wewe. Na yale ya wajibu kwako wewe umeyaacha, hukuyafanya. Ahbabi fillah, man arada aljanna falyadfa thamanah, anayetaka pepo atoe thamani yake. Aljannatu laysa bil amani wala bitahalli, pepo sio kwa kusema tunatamani, walakin kama qala Allah, laysa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab man ya'mal su'an yujza bih. Allah anasema hakuna mtu kupata kitu kwa kutamani, si nyinyi Waislamu wala si Mayahudi na Manasara, kila mmoja atalipwa uovu aliotenda. La tunalu ridha Allah wal janna bitamanni au al-id'a. Pepo, radhi za Allah hazipatikani kwa kutamani tu au kwa madai. Ayuha almuslimun, wala min ahli alkitabi walyahudi wan-nasar, wa innama bil amali salih wa tarki sayiat. Pepo ni kwa matendo mema na kuyaacha maovu. Si mtu kusema ana min ummati Muhammad, mimi ni katika umma wa Muhammad, mimi ni ahlu sunna wal jamaa, mimi ni salafi salih, mimi ni fulani, kwa kusema tu. La, si kwa kutamani, ni kwa matendo. Wala tajidu lahu min duni llahi waliyan wala nasira, wala yajidu lahu, hatopata kinyume cha Allah ambaye ni mtetezi wake wala wa kumnusuru zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzila. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Wa aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi waqtafa. Ayuha almuslimun, ibadallah, i'zamu min hadhihi aljum'a, tuchukue azma kuanzia Ijumaa ya leo, ala an tadliju ila rabbikum, kwamba tutafanya haraka kwa yale ambayo yatatufaa mbele ya Allah. Ij'alu hayatakum kullaha lillah, maisha yetu yote, uhai wetu wote tujalie kwa ajili ya Allah. Qumu min naumi al-ghafla, tuzinduke kutokana na usingizi tuliolala. Wahmilu zada taqwa, tuchukue zawadi ya uchamungu. Wasiru fi tariqi taa, tutembee katika njia ya taa. Wala taltafitu ila dunya, tusigeukie sana hii dunia. Fahiya fania, dunia inamalizika, tutaondoka. Waljannatun ghaliya, na pepo iko ghali. Tuinunue leo pepo kwa vile alivyotupa Allah. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri anasema rahimallahu abdan waqafa inda hammihi, Allah amrahamu yule mja ambaye aliyosimama katika kutekeleza lile ambalo ana hamu nalo. Fa in kana lillahi madha, ikiwa hilo lilosimama nalo ni kwa ajili ya Allah, endelea nalo. Wa in kana lighairihi taakhar, ikiwa kwa ajili ya mtu kitu chingine, achana nalo. Hakikisha unalolifanya hasa ni kwa ajili ya Allah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atatulipa kwa matendo yetu na nia yetu. Tuzitakase nia zetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuyatakase matendo yetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ij'alna min alladhina yakhafunak fayasra'una ilayk wa yadlijuna fi ta'atik wa la yas'ahum 'ank shay'. Allahumma ij'alna min ahli al-jannah. Allahumma ij'alna min ahli al-janna bighayri sabiqah 'adhabin wala khizy wala hisab. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقم الصلاة.
Al-Wahda TV, ufunguo wa moyo wako.